Dr. Shein ameyasema hayo kwa nyakati tofauti alipokutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi zikiwemo Jumuiya ya Wazazi, Jumuiya ya Umoja wa Vijana Taifa UVCCM na Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT Ikulu mjini Zanzibar, ambapo viongozi hao walifika kwa ajili ya kujitambulisha. Katika mazungumzo yake na viongozi hao, Rais Dr. Shein amesisitiza haja ya kuimarisha mashirikiano na umoja kwa viongozi na wanachama wa jumuiya hizo ili kuendelea kukiimarisha chama cha CCM ili kiendelee kushika hatamu. Makamu huyo mwenyekiti wa CCM Zanzibar amesisitiza haja kwa viongozi wote wa jumuiya hizo kuwa watii kwa viongozi wenzao pamoja na wale wanaowaongoza na kuwa wavumilivu, wastahamilivu sambamba na kuwa na subira katika kutekeleza majukumu yao. Dr. Shein ameeleza matumaini makubwa aliyonayo kwa viongozi hao kutokana na historia zao katika utendaji wao wa kazi ndani na nje ya chama hicho, na kutumia fursa hiyo kuwasisitiza viongozi hao umuhimu wa kukaa pamoja na kushauriana ili malengo yao yafikie pale walipokusudia. Akizungumza na uongozi wa jumuiya ya wazazi ulioongozwa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo taifa, Dr. Mndolwa Bernard Edmund, Rais Dr. Shein ameupongeza uongozi huo na kueleza mchango mkubwa wa jumuiya hiyo ndani ya CCM ambao umeweza kuimarisha chama hicho, huku akiahidi kuendeleza ushirikiano wake ili jumuiya hiyo izidi kuimarika. Naye mwenyekiti wa jumuiya hiyo Dr. Mndolwa Bernard Edmund aliyefuatana na makamu wake Haidar Haji Abdallah pamoja na viongozi wengine wa jumuiya hiyo ametumia fursa hiyo kumpongeza Dr. Shein na kuahidi kuwa uongozi wa jumuiya hiyo utahakikisha unaongoza kwa misingi ya utawala bora na misingi ya chama hicho ili kwa lengo la kuhakikisha CCM inaendelea kupata ushindi daima. Akiwa katika mazungumzo na uongozi wa jumuiya ya vijana UVCCM ulioongozwa na mwenyekiti wake Kheri Dennis James, akiongozana na makamu mwenyekiti wa umoja huo Tabia Maulid Mwita na viongozi wengine wa jumuiya hiyo, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuupongeza na kueleza matumaini yake makubwa kwa uongozi huo. Dr. Shein amesisitiza kuwa kiongozi mzuri ni yule anayesikiliza watu, anayeshauriana na wenziwe na kusikiliza ushauri na kukubali kushauriwa, sambamba na kuwasikiliza wale anaowaongoza. Mwenyekiti wa umoja huo Kheri James kwa upande wake amempongeza Rais Dr. Shein kwa jinsi anavyowajali na kuwathamini.
Tupongeze kazi kubwa ambayo inafanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar. Kwa kweli Zanzibar inakwenda vyema katika kasi ya maendeleo na tunaamini Mheshimiwa Rais anakwenda vizuri na mpaka kufikia 2020 yale malengo yetu ya ilani ya uchaguzi yatakuwa yametimizwa vyema kabisa. Ni wazee tu ndio wanaweza kutusaidia kutuelekeza yale yanayofaa na yale yasiyofaa, lakini pia vijana mnayo fursa ya kuendelea kuwashauri vijana wenzenu ili tuweze kufanya vizuri zaidi kwa maslahi ya vijana wote.
Wakati huo huo, Rais Dr. Shein amekutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT ukiongozwa na Thuwaiba Eddington Kisasi, ambapo Dr. Shein ameupongeza uongozi huo huku akisisitiza kuwa ushindi wa CCM mwaka 2020 hauna mbadala kama ilivyoelekeza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015-2020. Hivyo uongozi huo ni vyema ukaimarisha mashirikiano ili kufikia lengo hilo. Dr. Shein ameeleza matumaini yake makubwa kwa uongozi mpya wa umoja huo na kuahidi kuendelea kushirikiana nao. Nao umoja huo umetoa pongezi kwa Rais Dr. Shein ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, pamoja na kumpongeza Rais John Joseph Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa CCM Taifa kwa ushindi wao walioupata katika mkutano mkuu wa 9 wa chama uliomalizika hivi karibuni mjini Dodoma, na kuahidi kuendelea kushirikiana na viongozi hao ili kukiimarisha chama chao. Viongozi hao wa jumuiya hiyo wameahidi kuendeleza ushirikiano wao mkubwa uliopo katika jumuiya yao hiyo na kuahidi kuimarisha sambamba na kuimarisha mikakati ya maadili mema ya viongozi na wanachama ndani ya jumuiya hiyo ili izidi kujijengea sifa na hatimaye kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi katika chaguzi zote zijazo, ukiwemo uchaguzi mkuu pamoja na chaguzi za serikali za mitaa. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.